Okay, anasema uume mdogo huwezi kufurahia tendo, labda awe ndo mwanaume wako wa kwanza, na aombee mwanamke asichepuke akutane na uume mkubwa, anaachwa mchana kweupe. Okay, jamani, hayo ni moja ya maoni ya wadau wangu. Okay, ni kweli. Kila siku wanasema hiki kitu hapa kwamba aina ya mwanamke ambaye unaye leo, huko nyuma alishakuwa na wapenzi wawili ama watatu. Aina ya mwanaume ambaye unaye leo, huko nyuma alishakuwa na wapenzi wawili mpaka watatu. Swali ni kwamba unakwepaje ama unajitofautishaje na wenza wake wa zamani? Sasa kwenye hili kuna watu ambao mnaweza msinielewe, mkasema dokta, unaongea nini na nini, mimi nikipata mpenzi mpya? Hapana, haipo hivyo. Umesikia dada huyu anachokisema hapa. Ikitokea mwanamke ambaye amezoea kushiriki tendo na uume mdogo akachepuka akaenda kwa mwanaume mwenye uume mkubwa, kuna uwezekano mkubwa sana akasitisha hayo mahusiano. Maana uume mdogo, moja ya changamoto kubwa iliyopo ni kwamba unashindwa kujaa vizuri ukeni, lakini mwanamke anakosa msuguano wa kutosha wakati wa mwingiliano. Lakini pia cha tatu, mwanamke anashindwa kufika kileleni kwa sababu hakuna msuguano, hawezi kufika kileleni. Mwanaume unaweza ukatumia muda mrefu sana, lakini mwanamke asifike kileleni kwa sababu ya uume wako aidha kuwa ni mfupi sana au uume wako kuwa ni mwembamba sana. Ni moja ya athari ambazo zinaweza zikatokea. Hivyo mwanamke wako akikutana na mwanaume mwenye maumbile makubwa, cha kwanza atawahi sana kufika kileleni, cha pili ataenjoy sana tendo la ndoa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa ukaachwa. Sasa endapo unaona una mapungufu, kitaalamu uume wa mwanaume unatakiwa kuwa na urefu usiopungua inchi 6.5 ukiwa umesimama. Urefu wa inchi 6.5, tumia tepu ya fundi cherehani kuweza kupima uume wako. Lakini pia unene wake unatakiwa uwe inchi 5. Unachukua ile tepu ya fundi cherehani unazungusha katika uume wako. Unene unatakiwa uwe inchi 5. Nimesema izungushe ile tepu. Wengi huwa wakisikia inchi 5 wanasema dokta, mbona inchi 5 ni kubwa sana, lakini ile tepu inazungushwa katika uume. Ukishaizungusha katika uume ni rahisi sana, unaweza ukapima vizuri saizi ya maumbile yako vile unavyotaka na kwa kupata hicho kiwango ambacho nimekwambia. Ukiona uko chini ya unene wa inchi 5 na chini ya urefu wa inchi 6.5, maana yake uko chini ya kiwango, inabidi tuweze kukusaidia kuweza kuongeza maumbile yako. Dawa yangu ambayo inasaidia kuweza kuongeza maumbile ya kiume ina uwezo wa kuongeza urefu inchi 1 mpaka inchi 3 na unene inchi 1 mpaka inchi 2 kwa muda wa wiki 3. Kwa hiyo nitaomba tuwasiliane, wewe mwanaume ambaye unapitia hii changamoto, kabla maswaibu kama haya ya kuachwa mchana kweupe hayajakukuta. Lakini pia kupata maelekezo namna ambavyo unaweza ukapima saizi ya uume wako, nenda katika YouTube channel yangu. Hapa TikTok siwezi kuweka maana watablock channel yao, watablock video zangu na akaunti yangu. Nenda katika channel yangu ya YouTube ambayo ina jina la Kuboja Joseph kwa herufi kubwa. Kuboja Joseph, hiyo ni channel yangu ya YouTube. Nenda kule, andika jinsi ya kuweza kupima saizi ya uume wako. Utaona pale nimeelekeza kwa kina sana. Pale ni kwa mfano wa uume ambao nimeonyesha na jinsi ya kuweza kupima upande wa urefu na upande wa unene. Nikutakie asubuhi njema na Mungu akubariki. Chukua namba yangu kwenye bio yangu au kwenye profile yangu hapo kuweza kuwasiliana na mimi kwa maelekezo zaidi ama kwa ushauri wa kina zaidi. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.